Naitwa Twalib Abdul Hussein, ni director wa kampuni ya Twalib Logistics ambayo inajihusisha na usafirishaji. Tuna malori yanasafirisha mizigo kutoka ndani na nje ya Tanzania kwenda nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Zimbabwe hadi South Africa. Na malori zaidi ya 100 na tunajishughulisha pia na wakala wa forodha kwamba tunatoa mizigo ya wateja bandarini, especially bandari ya Dar es Salaam na bandari zote zinazozunguka nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaingiza mizigo na tunaitoa. Kwa hiyo tuna act kama wakala wa forodha kuwasaidia wateja wetu kukamilisha taratibu zote za kikodi kwa ajili ya kutoa mizigo yao. Dhumuni la futari hii hasa ni kwa watoto wenye uhitaji. Najua ni jukumu la jamii nzima kuangalia watoto wenye uhitaji. Si kipindi hichi tu cha mwezi wa Ramadhani, lakini ni kipindi ambacho kinatoka sisi karibu kuwa na hawa watoto, kuweza kujifikiria kwamba kuna watu ambao wanawajali katika jamii, na ni kipindi ambacho kwamba unapokuwa unasikia njaa inakuweka karibu na watu wengine, uhisi kwamba pia wana uhitaji kama unavyokuwa na uhitaji mwingine. Unaweza ukawa una pesa zako zote, lakini kile kitendo cha wewe kusikia njaa tu peke yake kinachokuzuia usile kitakuweka karibu kujua kwamba kuna watu wanahitaji. Kwa hiyo dhumuni kubwa hasa ni kuwafuturisha watoto wenye uhitaji, na kwa kampuni yetu tumejitahidi kwa uwezo wetu tulionao na uwezo Mwenyezi Mungu atujalia kuwapatia misaada mbalimbali. Tumewatembelea, mfano leo tulikuwa tuko nao mchana kutwa, tumewatembelea, tumewapa misaada waliokuwa na hitaji ya kuwasogeza kwa kiasi cha uwezo tulionao. Tusema kwamba tupite mtaani kidogo inakuwa ni kazi ngumu. Tumeona tuende kwenye vituo kwa sababu kuna watu wanaowahudumia na ni rahisi kuliko kumtafuta mtu mmoja mmoja. Vituo viwili, kimoja kiko Chanika samani, kingine kiko Mwananyamala. Yes, ndio tumevitembelea. Tumekuwa tukifanya mara nyingi, labda kwa sasa hivi kidogo tumeona kwamba hawa vijana waliopo wengi hawana wazazi, wazazi wao wamefariki kwa matatizo mbalimbali. Ni jukumu la kila mmoja wetu katika nafasi yake na katika kila uwezo alionao kuweza kusaidia na kuangalia jamii yetu, kwa sababu kama sisi wenyewe tunashindwa kuhudumia jamii yetu iliyotuzunguka, maanake hakuna mtu atakayeweza kuja kuhudumia, na serikali pia ina mambo mengi ya kuangalia. Leo tunafanya na pia inaweza isiwe katika kiwango hichi, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu pale tunapokuwa tumejaliwa, tutakuwa nao karibu. Malengo.